Stori zinazoendelea sasa hivi ni kwamba Yanga inalalamikiwa kwa viashiria vya upangaji wa matokeo kutokana na mechi yake dhidi ya Singida Black Stars kuwa na viashiria vingi ambavyo vinaonesha kabisa kuna namna ambavyo Yanga walifanya ili kuweza kupata matokeo. Na hiyo hayo yamesemwa na wachambuzi mbalimbali wa masuala ya kimichezo na kuzungumza kwamba kulikuwa hakuna ulazima wowote wa Singida kuwaacha wachezaji ambao ni muhimu kwenye mechi kama ile na kuwaweka benchi bila sababu yoyote ambayo ilikuwa ina mashiko. So Singida ambayo ilikuwa na mwendelezo mzuri sana kwenye ligi imekuwa na shutuma hizo za kupanga matokeo ya pindi inapokutana na Yanga, na hii mechi ya juzi imeonekana kuwa na vitu vingi ambavyo vimeonesha dhahiri shahiri kwamba mechi zinapangwa. Kwa mujibu wa maelezo ya msemaji wa Singida, anasema kwamba isipokuwa mipango ya nje ya uwanja, Yanga alikuwa anafungua goli nyingi sana kwenye mechi hizi za ligi kutokana kwamba Yanga ni mbovu na sio timu ambayo ina ushindani wa hali ya juu. Kwa hivyo mambo ni mengi, lakini Yanga anaendelea kushika msimamo wa ligi akiwa na pointi nyingi zaidi mbele ya Simba Sports Club ambao mechi yao iliahirishwa, na sasa hivi Yanga anakuwa yuko katika michezo miwili mbele ya Simba. Ina maana ni gap la michezo miwili pointi 6 ambazo Simba anatakiwa kuzipata ili aweze kuwa sawa, kwa sababu hawalingani michezo. Kwa hiyo unaweza ukaona kama atafanikiwa kujikaza zaidi, kama atafanikiwa kuwa serious kwenye hili, anaweza akafanikiwa kumtoa mchezoni Simba, kwa sababu unaona gap la point linakuwa hata kama una viporo, lakini unamuona progress ya mpinzani wako inavyoenda na vitu vingine kama hivyo. Mtu kama anaweza kushinda goli 6 kwenye mechi moja, unaweza ukaona ana kitu cha kuonesha na ana kitu cha kubadilisha kwenye soka. Kwa hiyo Simba anatakiwa kuwa makini kwenye hili, kwa sababu ukimwachia mpinzani wako akafanya vile vitu ambavyo wewe pengine vinakushinda, basi unaweza kupata hofu na kuona kwamba wewe habari yako imeishia hapo. Kwa hiyo Simba wanaingia dimbani siku ya tarehe 19 ambayo ili kuona namna gani ambavyo wanaweza pia kurejea kileleni wao kama waongozaji wa ligi hii. Lakini pia Simba nayo ina performance nzuri na ina muunganiko mzuri na kocha mzuri. Kwa hiyo naamini kutakuwa na game zenye ushindani, hasa hizi game ambazo zimebakia, kwa sababu kila mtu ana nafasi ya kushinda ubingwa. Endapo Simba atashinda mechi zake zote na Yanga atashinda mechi zake zote, Simba atakuwa yuko mbele kwa pointi 1 kwa sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kuna urahisi kiasi gani, kuna ugumu kiasi gani kwa Simba kuweza kumaintain hii situation. Kwa hiyo subiri tuone. Hii ni NTV.